Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendo kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 11 mwezi wa 12 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Raia Mwema ndo gazeti naanza nalo mezani wenyewe kubwa katika kurasa za mbele wanatuambia Freeman Mbowe Tundu Lissu kuvimbiana, mmoja asema ang'oki hadi kifo, mwingine adai aogopi kupigwa mawe. Habari yao iko kurasa wa pili. Daktari Janabi chaguo la Samia Suluhu Hassan WHO, habari iko kurasa wa pili. Siri afya za vigogo janga yaliyotokea kwa Magufuli, Lowassa, Ndugulile, Mafuru, mjadala mzito, habari yao iko kurasa wa pili. Na achana gazeti hilo na kwenda kulikamata wa Machinga wenye kurasa za mbele wanatuambia watoa misaada ya kisheria kupiga kambi siku 10 Iringa, habari iko kurasa wa pili. Chumi yaongoza majadiliano ushirikiano Tanzania EU, habari iko kurasa wa 4. Profesa Janabi kubeba mikoba ya Ndugulile WHO, habari iko kurasa wa 4. Na Daktari Mwigulu Nchemba azindua jukwaa sekta ya fedha 2024, habari iko kurasa wa pili. Freeman Mbowe atoa kauli kung'atuka Chadema, habari iko ukurasa wa 4. Wamachinga katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club ya hapa kufa kwa Sfaxien ya huko nchini Tunisia, habari iko ukurasa wa 22. TCRA yasisitiza ubora wa filamu zinazozalishwa ndani ya nchi, habari iko ukurasa wa 21. Na Dar es Salaam Yanga Afrika kuondoka leo kuwafuata TP Angalabe Mazembe katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam inaondoka kwenda kucheza mchezo wake wa tatu huko DR Congo, habari yake iko ukurasa wa 22. Aisha Masaka azidi kupanua ligi kuu ya nchini Uingereza. Ni striker huyo wa Tanzania katika timu ya wanawake anayecheza katika ligi kuu ya nchini Uingereza huko. Aisha Masaka azidi kuchanua ligi kuu nchini Uingereza, habari yake iko ukurasa wa 22. TMA Arusha mtashuhudia ligi msimamo ujao, habari yao iko ukurasa wa 21. Na kamata gazeti la Mwananchi kurasa za mbele wanatuambia mama mkwe adaiwa kuuawa akisuluhisha ndoa ya bintiye, habari iko ukurasa wa 4. Siri kupaa kwa Janabi, habari yake iko ukurasa wa 3. Na Freeman Mbowe atoa msimamo chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari yake iko ukurasa wa 21. Wabunge watatu waliopata ajali ya basi wa Moi, habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kuda kulikamata Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Master Dar es Salaam Yanga Afrika wa Mtibua la Moviki atoa msimamo mkali dirisha dogo, habari yake uko ukurasa wa 21. Fadlu atangaza vita mpya, ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Fadlu mu Afrika Kusini huyo atangaza vita mpya na kwenda kucheza katika kombe la shirikisho mchezo wake wa tatu, habari yake iko ukurasa wa 22. The Citizen wenyewe kurasa za mbele wanatuambia local S Express back Janabi for WHO Africa Post, the news is on page 4. Why shilling line set to continue, the news is on page 2. Samia explain cabinet level shoes, the news is on page 2. Mbowe breaks silence on looming chama cha demokrasia na maendeleo Chadema poll showdown, the news is on page 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Majira wenye kurasa za mbele wanatuambia serikali yatenga fedha kusaidia watoto wenye usonji, habari kwa ukurasa wa 4. Na kesi ya padri yaahirishwa tena, habari kwa ukurasa wa 3. Samia Suluhu Hassan afunda mawaziri awahimiza wachape kazi, habari kwa ukurasa wa 4. Na wabunge watatu waliopata ajali wahamishiwa Moi, habari kwa ukurasa wa 4. Chuo Kikuu Kairuki cha wapa somo madaktari vijana, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali kuendelea kudhibiti mikopo kausha damu, habari kwa ukurasa wa 4. Majira katika michezo na burudani wenyewe wanatuambia Simba Sports Club yaanza hamasa kwenye matawi kuwakabili wa Tunisia, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Queen JKT Queen hakuna mbabe, habari ya ukurasa wa 21. Serengeti Boys kamili gado African Under 17, the news is on page 4. Habari Leo katika michezo na burudani wanatuambia Manchester City kumuuza Bobby, habari kwa ukurasa wa 22. Simba Sports Club yatangaza vita kwa Tunisia, habari kwa ukurasa wa 21. Na Liverpool waisaka saini ya beki wa Bologna, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika kuwafuata TP Angalabe Mazembe leo, habari kwa ukurasa wa 21.
Mwanahabari katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Rais Samia Suluhu Hassan afichua siri ukubwa wa Profesa Janabi, habari kwa ukurasa wa 4. Na Freeman Mbowe akubali mitafaruku chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, habari kwa ukurasa wa 3. Bashungwa apokelewa wizara ya mambo ya ndani Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 2. Profesa Arusha, polisi Arusha watoa mitaji kwa waahibu wa dawa za kulevya, habari kwa ukurasa wa 3. Tanza katika michezo na burudani, bendera TP yatua mlima Kilimanjaro, habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yatua Lubumbashi, habari kwa ukurasa wa 22. Na Kilombero Festival alama kwa DC Kiobya Mandangwa, habari kwa ukurasa wa 14. Tanzania News katika kurasa za mbele wanatuambia Tanzania yamvisha Profesa Janabi viatu vya Daktari Ndugulile WHO, habari kwa ukurasa wa 4. Serikali kupambana na wanaotoa mikopo ya kuausha damu, habari kwa ukurasa wa 4. Uapisho viongozi Ikulu, Rais Samia atoa maagizo mazito, habari kwa ukurasa wa 3. EWURA ya wanoa wadau wa mafuta Kigoma, habari kwa ukurasa wa 4. Raia Mzalendo wenye kurasa za mbele wanatuambia kampeni ya msaada wa kisheria ya Samia yazinduliwa kwa kishindo, habari kwa ukurasa wa 2. Mawakili kesi ya wanandoa waendelea kuchelewesha kesi, habari kwa ukurasa wa 4. Na Rais Samia Suluhu Hassan amteua Profesa Janabi kumlisi Ndugulile WHO, habari kwa ukurasa wa 4. Raia Mzalendo katika michezo na burudani wanatuambia Lipagila aomba kusaidia wanamichezo Kilombero, habari kwa ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club yatua Dar es Salaam yapanga kushinda mechi dhidi ya Watunisia, habari kwa ukurasa wa 22. Mgunda afurahia mapumziko, habari kwa ukurasa wa 22. Na TPA yapeperusha bendera mlima Kilimanjaro, habari kwa ukurasa wa 21. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wanatuambia Meya kumbi la moto la wapongeza waandaaji cheza kudansi 2024, habari kwa ukurasa wa 22. Coastal Union ya mtema mlinda mlango Ley Matampi, habari kwa ukurasa wa 22. Na wapinzani wa Simba hao wa Tunisia wamewasili, habari kwa ukurasa wa 22. Fadlu kundi bado lipo wazi, tunapaswa kupambana, habari kwa ukurasa wa 22. Taifa Tanzania katika kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Profesa Janabi kumlisi Daktari Ndugulile WHO, habari kwa ukurasa wa 2. Na Daktari Mwigulu atangaza kiama cha mikopo ya kausha damu, habari kwa ukurasa wa 4. Jamvi la Habari Tanzania wenye kurasa za mbele wanatuambia Daktari Mwigulu Nchemba ahimiza uwekaji fedha benki, habari kwa ukurasa wa 4. Na Daktari Samia Suluhu Hassan awapa neno mawaziri baada ya kuwaapisha, habari kwa ukurasa wa 4. Raia Mwema katika michezo na burudani, changamoto za kabudi ni hizi, habari utamaduni, sanaa na michezo, habari kwa ukurasa wa 4. Ni mwisho wa mbio za Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports Club, ipo alama ya kuuliza hapo. Huku Dar es Salaam Yanga Afrika katika ligi ya mabingwa barani Afrika hajashinda mchezo hata mmoja katika michezo aliyokwenda kuicheza yote miwili, akienda kucheza mchezo wa tatu dhidi ya TP Englebert Mazembe huko Kongo. Dar es Salaam Yanga Afrika anakoana na TP Mazembe na Simba Sports Club kunukia kwa Watunisia, habari kwa ukurasa wa 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 11 mwezi wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako safi kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.